Nitengeneze Baba, niwe kiumbe kipya. Nitengeneze Baba, nitengeneze tena. Nitengeneze Baba, niwe kiumbe kipya. Nisaidie Baba, nisaidie tena, nisaidie Baba, nitembee kwa nuru yako, nitengeneze, nitengeneze Baba, nitengeneze tena, nitengeneze Baba, niwe kiumbe kipya. Nitengeneze Baba, nitengeneze tena, nitengeneze Baba, niwe kiumbe kipya. Nitengeneze, nitengeneze Baba, nitengeneze, nitengeneze Baba, nitengeneze Baba, niwe kiumbe kipya. Nisaidie, nisaidie Baba, nisaidie, nisaidie Yesu, nisaidie, nisaidie Baba, niwe kiumbe kipya. Nitengeneze Baba, katika mienendo zangu. Nitengeneze Baba, niwe kiumbe kipya. Nisaidie Baba, nisaidie tena, nisaidie Baba, nitembee kwa nuru yako, nitengeneze, nitengeneze Baba, nitengeneze, nitengeneze Baba, nitengeneze Baba, niwe kiumbe kipya. Baba nifinyange, nifinyange Baba, nifinyange, nifinyange Yesu, nifinyange, nifinyange Baba, niwe kiumbe kipya. Yesu nifinyange, nifinyange Baba, nifinyange, nifinyange tena, nifinyange Baba, niwe kiumbe kipya. Yesu nifinyange, nifinyange Baba, unifinyange, unifinyange tena, unifinyange Baba, niwe kiumbe kipya. Katika kitabu cha Yeremia 18 kuanzia penyewe, maandiko inatueleza ya kwamba sauti ya Bwana ilimkujia Yeremia ikamweleza ya kwamba aweze kwenda katika chumba cha mfinyanzi. Chumba cha mfinyanzi ni hiki ambacho tumeweza kupatana siku ya leo. Na wakati alipofika huko alipata mfinyanzi akifinyanga kile chombo ambacho hakikukuwa sawa. Wakati unapoingia katika nyumba ya Bwana, umefika katika chumba cha mfinyanzi. Ukiomba akaweze kukufinyanga, kukutengeneza uwe vyema, hana budi na kutenda jinsi unavyotaka. Ambia Tu Bwana akaweze kukufinyanga katika maisha yako ili ukaweze kuwa chombo cha kumpendeza.
We bless you, Lord.
Asante Yesu. Baba, tunasema ni asante kwa ajili ya ujumbe ambao umeweza kuleta ndani ya mioyo zetu.
We
Tunakushukuru, tunasema ni asante asubuhi ya leo.
bless you.
Kuacha ukaweza kututengeneza tena. Uliasha nuru katika maisha yetu, ukaasha nuru katika mioyo zetu. Wengine wetu tukaacha hiyo nuru ikadidimia, wengine wetu tukaacha hiyo nuru ikafunikwa na giza. Tunarudi kwako asubuhi ya leo tukiomba ukaweza kututengeneza tena. Tunaomba ukaweza kutufinyanga tena, ututengeneze tukaweze kuwa vyombo zinavyokupendeza.
We bless you, Lord.
Usichoke na sisi. Tunakurudia asubuhi ya leo, tunakurudia kwa kilio, tunakurudia kwa magoti, ukaweze kutufinyanga tena, ili ukaweze kuwasha hiyo taa iliyozimika katika maisha yetu.
Tonight's We bless you. We bless you, Jesus.
Tukazidi kutembea katika utakatifu, tutembee katika njia zinazokupendeza.
Nikaangaze Baba yangu, Baba, kwa kazi
Uwe mwalimu wetu, uwe kielekezo
nikanyaga Bwana,
chetu katika kila jambo tunalolitenda.
Baba, nikaweze kuangaza Bwana, ili giza wakaweze
Wewe ni baba yetu, tunakuja mbele zako kama wanao,
Bless you, Jesus.
tunakuja tukiamini ya kwamba hautatuacha.
Unasema ya kwamba wewe ndiye nuru
Tunakuja tukiamini ya kwamba tunapopaza sauti yetu kwako
ikaweze kupata mwangaza
unasikia na kutenda.
We bless you.
Tunaomba tu kazidi kuwa pamoja nasi, usituache tukapotea katika njia zako.
We bless you.
Tunakuomba
Maanake tunapofunikwa na giza ambayo ni dhambi ya ulimwengu, tutakosa kuona ufalme wa mbingu. Tunaomba ukazidi kuwasha hizi taa ndani ya mioyo zetu, ili tukaweza kutembea katika njia zinazokupendeza
Baba, popote nitakapoenenda Baba,
katika hizi nyakati za mwisho.
We bless you, Lord.
kwa matendo yangu Bwana,
Utakaporudi ukaweza kupata kama nuru bado inawaka katika mioyo zetu.
katika jina la Yesu Kristo.
Jehova, tunasema ni asante, maana unastahili.
Mwingine kama wewe Bwana,
Wewe ni Mungu, tunakuinua,
I bless you.
asante kwa unatenda.
tunalihimidi jina lako, maana wastahili.
Umeinuliwa
Asante Yesu, maana unatosha.